Niwakaribishe sana Tabora, lakini niwapongeze sana. Kwa kweli ubunifu huu mliofanya umekuwa ni ubunifu wa kuigwa, kwa sababu mara nyingi taasisi za serikali tunafanya kupitia mifumo ya kawaida ya seminar, capacity building, lakini mmeona kwamba kila mnapofanya hivyo na solution hampati tija, hamfikii malengo. Kwa kushirikiana na Fiesta wenzetu wa Clouds mmelenga vizuri sana, kwa sababu sisi wenyewe hapa tuna changamoto. Alikuja katibu mwenezi na itikadi wa CCM, kukawa na malalamiko huko SIDO haiwasaidii vijana, na kwa hakika ukiangalia SIDO wanawezesha wajasiriamali, lakini wengi wanajitokeza kina mama. Kwa hivyo kazi kubwa waliofanya SIDO ukipiga hesabu ni kama 80% wamewawezesha wanawake. Vijana wako wapi? Kwa hivyo tukakubaliana sasa kwamba SIDO washirikiane na taasisi ya vijana ya TP, Tanzania Patriotic Organization, waweze kuratibu wavute vijana. Kwa hivyo vijana kwa kiasi kikubwa vijana wetu ni wa kushikwa mkono, yaani hawako proactive. Ni lazima uwatafute, uwashajiishe, waweze kuona fursa na hata uwasaidie kuwafikisha kwenye fursa. Bilioni 900 kwa ajili ya vijana. Na sasa hivi tunaona vijana kwenye mitandao wanalalamika, huyu nchi hatusaidiwi, lakini ni kwa sababu ya kutokuelewa. Lakini pia na sisi katika ngazi zetu ni pia kutoku kuzikusanya hizo fursa na kwenda kuwapelekea. Kwa hivyo kwanza mlichonifundisha mimi kwamba hizo fursa na mimi nitaanza kuwahoji. Nitawaita, kishamaliza tu mimi nitawaita wakuu wangu wa wilaya na wakurugenzi wangu wote. Kila mtu anionyeshe hiyo procurement plan yake. Nini anataka kuchukua kwa kipindi hicho chote, kama ni huduma, kama ni vifaa na nini, nijue katika ile 10% ya vijana, ile 30% iko wapi? Na hiyo 30%, ile 10% ya vijana iko wapi? 10% ya walemavu iko wapi? 5% ya wazee. Tena nashukuru nimefurahi sana mmeingiza component ya wazee. Wazee sasa hivi tumewacha kwenye hii ya kina mama, vijana na walemavu, lakini wamekuwa wakilalamika sana. Kwa hivyo kwa nyinyi kuingiza 5% kwenye component ya wazee imenifurahisha sana. Kwa hivyo of course pia na hiyo ya wakina mama. Lakini pia hata kwenye ofisi yangu hapa RS tunazo pia vitu tuna procure, kwa sababu kuna majengo tunayasimamia kama majengo ya kwa wilaya, majengo ya makatibu tarafa tunajenga kupitia ofisi ya mkoa. Kwa hivyo na wenyewe kuna kazi hizo ambazo zina zile target ya kama ni milioni 200 na hivyo 1 billion, less than 1 billion, na wenyewe tuweze kuona jinsi gani hiyo local content itafaidika, lakini katika makundi mbalimbali. Na uhakika tukibanana hivyo tutaweza kuona kwamba vijana wetu wananufaika. Na mimi niseme tu kwa sababu kesho mnahitaji, nitaongea na makatibu tawala ili watuletee wawakilishi at least wa vikundi vya vijana wachache kutoka kwenye wilaya zetu, wasiwe tu hapa manispaa. Wawe Urambo najua wapo, Igunga wapo vijana, Nzega wapo vijana. Kuna kijana amefundishwa SIDO anatengeneza viatu vizuri sana vya ngozi, mikanda mizuri sana. Kwa hivyo wapo vijana hata huko Kaliua tuna vijana, na nashukuru mkuu wa wilaya Kaliua aliwasaidia wakaanza mtaji mdogo mdogo wa kutengeneza mizinga. Sasa hivi wanatengeneza mizinga mpaka 1000. Kwa hivyo vijana kama hao, mfano benki inataka mizinga. Mimi juzi nilipata shilingi milioni 22 kutoka kampuni ya Tumbako GTI kwenye ile corporate social responsibility yao. Ndio kutaka kwenda kununua mizinga, nimeenda chuo cha nyuki wananiambia 120,000. Nimeenda kwa vijana mitaani, imetengenezwa mizinga bora kabisa kwa 70,000. Na vijana wamepata ile hela. Kwa hivyo mimi nadhani tukishirikiana kwa pamoja, fursa hizi ambazo Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan anazitoa zitaweza kuwanufaisha vijana. Kwa kweli vijana wataona kwamba uongozi wa mama unawajali vijana, na wala hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi. Na tumeona pia uzoefu hata kwenye bomba la mafuta. Kampuni imekuja imetoka Mwanza, haina uwezo, imefika katikati imeshindwa.
Na vifaa vyote wamekuwa wamevichukua hapa hapa Tabora, Nzega. Yaani magari, vifaa vya kufanyia kazi wamevikodisha kwa mkandarasi wa hapa hapa Tabora. Sasa wameshindwa na wamebakiza na madeni chungu nzima mkandarasi wetu hapa Tabora. Kwa hivyo kwa maana ya kwamba watu kuweza kufanya hizo kazi wapo. Ni kule nyuma tu kwamba walichelewa kujisajili, kama mfano kwenye bomba la mafuta inabidi ujisajili EWURA. Kwa hivyo walikuwa hawajajisajili. Lakini tumehamasisha makampuni mengi na watu wa huduma wengi wamejisajili sasa hivi EWURA. Na tutataka sasa na wote wajisajili pia PPRA.